Right. Na kwa hivyo basi mtazamaji, ni kwa stiru moja kabambe tena zaidi. Na kisha timu basi tunakuingilia kwenye mwanzo mwanzo sinema. Ala, nikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwenye mwanzo mwanzo sinema, huko bishi kabla ya introduction ya sinema. Tunakuja kupata hapa bishi modhe kama huyu na ambaye hapa bishi amekuingilia Arrows News na watu wake wote basi wa familia. Ala, walolo yaye. Mwanzo kuna harusi, mtazamaji ushike, kuna harusi namba basi ilifaa kuweza kufanyika Arrows News. Harusi namba basi ni ya mjukuu wake huyu Mudhe. Na kwa hivyo Mudhe amekaribisha basi marafiki zake zote na kuwafahamisha sasa Arrows News basi itakuwa ni mtindo wa kujibamba.
Chandrama,
ఏంట్రా చిన్నబ్బాయ్, ఏంట్రా?
అది
ఆగరా, ఆగు. ఐదు తల్లి
Unaona? Mtazamaji, nataka ushike hapa barashika basi huyu Mudhe mjukuu wake anakuja basi kuolewa siku yenyewe hii. Na kwa hivyo ameweza kualika hapa barashika basi marafiki kutoka sehemu tofauti tofauti, huku akiwafahamisha leo hii itakuwa basi ni siku ya kujibamba. Unaona?
పెట్టారా?
Itakuwa ni siku ya kujibamba.
పెట్టేశారు.
Walala yaye. Na kwa hivyo watu wote mtazamaji basi wakaweza kualikwa na wakafahamishwa sasa Arrows hizi pilau itakuwa hapa bishi kwa wingi tena zaidi. Na hapa sasa mtazamaji, ndipo tunakuja kumpata manzi atakayekuwa makubwa kwenye Horror Cinema. Cheki. Ala.
ఉండు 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 చిన్నోడా, ఇప్పుడే వస్తాను, ఇప్పుడే వస్తాను.
ఎక్కడికి?
Ni mjukuu wake basi huyu Mudhe. Alala yaye. Ni mjukuu wake huyu Mudhe. Na huku ni sehemu mtazamaji na basi inajulikana kama vile Gadwal. Unaona?
కాబట్టి
Hizi ni mitaa na ambazo zinajulikana kama vile Gadwal. Gadwal ni kijiji kimoja na ambacho basi kiko kule upande wa India. Maridadi. Hata hivyo huyu naye Soso alikuwa basi ameweza kutayarisha mambo na basi itaweza kuhusika kwa ile doa. Inaona? Itaweza basi kuhusika kwa ile harusi. Na kwa hivyo walikuja kusoma hapa bila shaka basi maoni ya wasomaji wa nyota. Unaona? Elewa kuna wale wazee na ambao huwaga ati wanasema ati wanasoma nyota ya mtu.
మా అమ్మగారి
Sasa walikuja kusoma nyota za bibi harusi na bwana harusi kama zinaendana. Maridadi. Ala.
చదువు చిన్నోడా, చదువు.
చాంద్రమాన బహుళ పంచమి,
Na kwa hivyo
Mrigashira నక్షత్రం.
Mrigashira.
Soso alikuja kuhakikisha basi wameweza kusoma ile burungo. Akasema ni kweli basi binti yenu inaonekana basi yeye aliweza kuzaliwa mwaka wa Agosti 18.
ఈ అమ్మ
Hey, Agosti 18 basi inaonekana basi wamemachi vizuri sana na kijana wetu.
ఆవిడ
Na kwa hivyo harusi imeandaliwa mtazamaji. Sikiza, harusi imeweza kuandaliwa. Na kwa hivyo huyu mzee alikuja tu amekuja harusi hizi kuhakikisha kwamba na kweti basi ile harusi itaweza kufanyika vilivyo. Huku ni upande wa Gadwal. Lakini kumbe mtazamaji, upande wa sehemu za Gadwal, ndiko shetani anakaaga. Wololo yaye.
బాబా
Sehemu za Gadwal ndiko shetani anakaaga. Mwanzo kuna watu kama hawa wawili, kuna jamaa ambaye basi anatambuka star kama hiyo, yeye wakiwa na bibi yake wamechelewa. Mwanzo walifaa kuwa kwa nini? Kwa ile mkutano mwanzo unasikia kuna harusi na ambayo basi itakuja kufanyika hivi karibuni.
అందరమ్మా, అందరూ
Kuna harusi na ambayo itakuja kufanyika hivi karibuni. Sasa hawa walifaa kuhudhuria nini? Walifaa kuhudhuria basi ule mkutano. Lakini kidogo hivi wanalo yaye zikiwa ni nyakati za usiku usiku kidogo dinga likaruzma control.
Arun.
Mwanzo kuna kimuti fulani kilikuja hapa basi mtazamaji, shaitani kali wa walala yaye wa shalala ala
Susheela, Susheela, నీకేం కాలేదుగా?
ushike. Walikuwa wanaenda basi kwa mkutano. Mwanzo mtazamaji, kuna harusi na ambayo basi inatayarishwa. Unaona?
అసలు
Lakini kimakosa ama kibahati mbaya mtazamaji, basi kukaweza kuchomoka maajabu kama haya. Mwanzo huyu jamaa alishindwa ai. Kisha punde si punde ardhi hizi kukawa na tempo kama hii na basi iliweza kuwaka dhahabu star kama hiyo. Wa na juhudi ngarau mtazamaji nimeweza kupata hapa bila shaka basi limeweza kuharibika.
ఇక్కడ
Wakaamua at least waingie basi kwa ile territory waone kama wanaweza wakapata usaidizi, lakini mtazamaji utashindwa sana.
phone చేసి
Mwanzo kidogo hivi kulichomoka mzee fulani akamwambia namna gani, chenye mnaona hapa sio ukweli, tafadhali nawaomba msijaribu kuingia kwa hiyo nyumba, msijaribu kuingia kwa hiyo nyumba.
వెళ్ళిపో.
Mwanzo hakuna nyumba kama hiyo kwa hapa. Wao wakadhania huyu mzee ni mwenda wazimu. Unaona? Wao walidhania ati mzee ni mwenda wazimu, lakini mtazamaji, walionywa na wakaambiwa ukiona vielea ujua zimeundwa na huenda basi mwenye kuziunda ana samahida na jenda.
Wakakuingaria. Walipata mama kama huyo kona macho kubwa, cheki. Walele yai. Aisha. Cheki maneno. Wamekuja kutafuta usaidizi mtazamaji.
నాకు తెలుసు ఇది
Wamekuja kutafuta usaidizi. Mwanzo dinga lao limeweza hapa bila shaka basi kuharibika. Lakini hebu tazama huyu mama mtazamaji. Aisha, utazame na utazame vizuri tena zaidi huyu mama. Mwanzo hawa walishindwa sana, kwani kuna nyumba ya aina gani basi ya kidogo hivi yule mama akaanza kuoboka. Haya haya enegoma shiaka alianza kuoboka.
ఒంటరిగా పెళ్లి
Nyinyi kujeni, lazima msaidie mtoto wangu. Wololo yaye. Bibia huyu gadhe akabebwa gisaitani kali. Akabebwa gisaitani kali, ndugu brother wapenzi watazamaji. Wololo yaye. Kisha kidogo hivi jamaa akaanza kusikia masauti za bibi yake basi akimuita, cheki. Ala, na unaona yule madhi ako upande wa Rovasha. Wa! Ni mama mwenye akona macho kubwa mtazamaji venye hujawaiona. Kisha kidogo hivi akaendelea hapa bila shaka basi kuingia pahali na ambapo anasikia masauti za bibi yake, cheki. Ala, na kabla waingie hapa mtazamaji, walionywa na wakaabua chenye wanaona huenda sio kitu cha ukweli. Lakini sasa jamaa wetu anashindwa, ai, bibi yangu ameenda wapi? Akasikia bibi yake analia akimwambia, tafadhali bwanangu kuja uniokoe, nimefungwa ndani ya hii jeneza, tafadhali kuja uniokoe,
సమాధి ఉంది.
kuja uniokoe my dear.
సమాధి అంటే
Kai, my dear, umeingia wapi? Umeingia saa ngapi ara zenyewe hizo? Lakini bibi yake anamwambia manze, kuja uniokoe, mwanzo nimefungwa ndani ya hili jeneza.
చీకటిగా
Kumbe mtazamaji, ni kufahamisha tu kinaga ubaga, hapa kuna shaitani kwa hili jeneza, kuna shaitani na ambaye basi ameishi kufungiwa ara zenyewe hizi. Satani mwenyewe basi jina lake ni Basupathi. Basupathi ameishi kufungiwa ara zenyewe hizi na anatakaga mtu wa kuweza kumfungulia, na huyu ni mamake Basupathi. Unaona yule mama mtazamaji ni mamake Basupathi, na wanataka mtu na ambaye anaweza tu akafungulia nani? Basupathi. Na unasikia Basupathi mwenyewe ni shaitani, kumbe mpaka yule mama yeye mwenyewe ni daimono. Cheki wololo yaye, yeye mwenyewe ni daimono. Washalala Basupathi. Sasa unajua jam akakigonga stara kamio kukigonga. Sasa mtazamaji, hebu tazama ara zenyewe hizi, kulikuwa kuna kaa hapa bila shaka basi ati ni nyumba ya kisasa, lakini wapi, hizo ni nguvu za kishetani. Sasa jumba lenyewe likaanza kurudia hali yake ya kawaida. Mwanzo mtazamaji tu nikufahamisha kinagaubaga, hii ni nyumba namba basi iliweza kujengwa miaka mingi tena zaidi bishi iliweza kupita, na kuna mfalme fulani namba basi alikuwa anaishi ara zenyewe hizi na familia yake. Kuna mfalme fulani alikuwa anaishi ara zenyewe hizi na familia yake, lakini kwa njia moja ama ingine mtazamaji, ara zenyewe hizi kukafungiwa shaitani kwa jina Basupathi. Wololo yaye, shetani kwa jina Basupathi alifungia kwa pahali kama hapa. Sasa maskini wa Mungu kajamaa kujaribu kuhepa, oye yaye, na bibi yake amefungwa ndani ya lile jeneza, milango zikajifunga. Mtazamaji, ukisikia pastor akikwambia shaitani tikihe, ujue ni kweli. Mwanzo hizi ni nguvu za shetani. Unaona anafunga mlango na haumuoni. Unaona? Wololo yaye. Kuna shaitani daimon kwa jina Basupathi na ambaye anataka kuweza kufunguliwa. Unaona? Anataka kufunguliwa na ndio maana ameteka nyara hapa bila shaka basi bibi yake yule kadhe. Akitekwa nyara star kama yabishi mtazamaji, anatusukumia introduction ya sinema. Mwanzo sishabishi ni kwenye ruti za introduction ya sinema shasha. Ala. Nikiwa hapa bishi mtazamaji, tukiandamana na introduction ya sinema, tunakuja kupata hapa bishi kabila fulani, kabila na ambao hapa bila shaka basi inajulikana kama vile wana Agora. Kwanza title ya sinema ikiwa ni Arundhati. Arundhati. Unaona? Title ya sinema ni Arundhati. Tunakuja kupata kabila fulani ya wana Agora. Wana Agora, utazame hapa mtazamaji, utazame hapa. Mwanzo kuna mifupa fulani basi walichukua star kama hiyo, na kisha timu wakachukua jade fulani ya dhahabu wakaimeltisha, na kisha wakatengeneza kisu ama ukipenda zaidi uswadi nambo basi inaaminika Ni uswadi na ambao uko na uwezo wa kuua daimono ya aina yoyote ile. Walala yaye. Hii ni kabila na basi inajulikana kama vile wana Agora. Na uswadi na ambao uliweza kutengenezwa umetengenezwa kutoka kwa mifupa ya malikia fulani na mabasi yaliweza kuteketezwa na kisha hatimaye mifupa zake zikatumika kutengeneza silaha ya kuua mashaitani. Huku mtazamaji ni India zaidi ukipenda hapa bishi kijiji cha Gadwala, ikiwa bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Ala ashalala. Hapa utazame vizuri sana, utazame mtazamaji arrows hizo vizuri sana mwanzo. Tumeona vizuri basi kuna uswadi kama huo namba basi umeweza kutengenezwa. Na ule uswadi umetengenezwa na kabila fulani ambayo inajulikana kama vile wana Agora. Unaona? Haya, hebu tuchomoke sasa mtazamaji, miaka iliyoweza kupita tukuje kuona venye mambo imepolea. Mwanzo tunakuja kumpata hapa bila shaka basi mama fulani na ambaye ni Susu. Huyu Susu alikuja kutemeza basi wajukuu wake zaidi kwa nyumba lao. Ala, wameishi mataoni na sasa wamekuja kutembelea hapa bila shaka basi nyanya yao. Na kwa hivyo nyanya yao akaamua kuwaonyesha ara hizi venye kuna polea.
ఈ వంశంలో పుట్టే తొలిచూరు.
Na ndipo alikuja kuwafahamisha kwamba na kwa basi hii familia yetu wakati wa zamani wa zamani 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 za kale, babu za mababu zetu wao walikuwaga viongozi na walikuwaga hapa bila shaka basi wafalme. Unaona? Babu za babu za babu zetu walikuwaga wafalme. Na kwa hivyo hii familia yetu ni familia hapa bila shaka basi ya kifalme, licha na kwa hapa bishi ufalme siku hizi basi uliweza kuisha. Ni familia namba basi imetoka na yani iko na ufalme ndani yake. Na ndipo uliweza kufahamishwa kuna manzi fulani na ambaye basi alikuwa anajulikana kama vile Arundhati. Unaona? Sipunde sipunde. Yule jamaa mwenye bibi yake alifungiwa na saitani. Wololo yaye alikuingilia. Akaanza kudai bibi yangu amefungwa ndani ya kinyumba fulani. Ai. Sasa watu wa familia wakashindwa, leo ule mkuruki uyu ule ora Mathare oka gutugia guku. Huyu mwenda wazimu ametoroka Mathare amekuja kutusumbua ares nyo hizi. Sasa kumbe huku mtaani nako kuna kuaga na mzee fulani na ambaye huaga anatibu watu na ambao wameweza basi kushikwa na mapepo. Unaona?
ఏమైందో తెలియదమ్మా. మరి వైద్యులు ఏం చేయించట్లేదు?
Kuna mzee fulani mtazamaji, Sabri Karogi Guno mwenye huaga anatibu watu wote na ambao basi wameweza kushikwa na mapepo. Na kwa hivyo ikasemekana juu huyo jamaa inaonekana kama ni mwenda wazimu aweze kupelekewa muganga fulani. Muganga mwenyewe ndiye huyu. Cheki. Ala, muganga mwenyewe ndiye huyu. Ukimwona mtazamaji wewe unadhania ati ni mtu wa kawaida, lakini huyu ni mtu hatari kubwa. Unasemaga babu za babu, unakosea. Huyu ni muganga. Unaona? Sasa mama alikuja kwa we, leo ukinegera ciana ici thwiti ciambie kurogwo. Akaambia hapana, mimi huwaga natoa mapepo, huwaga naponya watu na ambao wamerogwa. Unaona? Mimi ni muganga, yani mimi sio mchawi, mimi ni muganga. Ala, alala yaye. Huyu mzee ako na nguvu basi za kuweza kutoa ushetani. Kama hapa alikuja kuambiwa huyu kipi, jana nilienda kumnyonyesha akauma nyonyo yangu. Akaambiwa basi, hizo ni daimono. Hizo ni daimono na lazima ziweze kutolewa mara moja. Bas. Zitatolewa namna gani? Mtoto kojoa, mtoto kojoa. Mtoto kojoa, mtoto akakojoa. Unaona? Hiyo sasa mtazamaji ni mapepo inatolewa. Aka. Cheki wengine ndio hawa. Walolo yaye. Kama huyo ako na malaria ya akili. Washalala. Unaona? Watu kama hawa mtazamaji wanaletwa ares ndio hizi. Wengine wamegoroka, wanasosi watu. Lakini huyu muganga huwaga anakemea mapepo za kila aina. Cheki. Wa! Kama za huyu mama zilikuwa deadly sana. Wewe ngoma ciake cina nginya hĩa. Huyu mpaka ananikatia. Ikasemekana afungwe pahali hakuna pepo yoyote basi huwaga inaweza kuchomoka. Kukafungwa na kisha kukawekwa hapa bila shaka basi nini? Kukaweza kuwekwa unga na ambao inazuiaga mashetani zote basi kuweza kupita aroznyo hizo. Ni muganga, ni muganga. Huyu sasa mtazamaji unasemaga babuze, unakosea. Unasemaga babuze, cheki ile unga. Aya, wewe. Washalala, ukikanyaga hapo ukiwa na mapepo unagongwa shoka.
We ndaimono eno. Kwĩ ndaimono irutagwo na mahoya no we ũrabatara kũrutwo na mwĩrĩ we. Wewe ni daimono mwenye unafaa kutolewa. Sasa daimono ilichukuliwa na kisha hatimaye basi ikafungwa ndani ya yani ndani ya chupa. Cheki.
గొప్పవాడు.
Huyu ni mganga. Huyu mtazamaji nimekufahamisha ni mganga. Cheki. Anakemea zile mapepo. Shetani toka. Mimi sitatoka. Lakini nitolewa faster ikawekwa kwa chupa na ile chupa ikasemekana izikwe mara moja. Sasa mtazamaji, ufanye makosa uende uzikue chupa kama hiyo yenye iko na pepo ndani, basi automatically inakuja inaingia kwako. Ololo yai.
కోట
Sasa walikuja wakaleta huyu jamaa akina manzi wetu. Kuna manze basi mtazamaji nimekufahamisha huyu manze atakuja kukuandalia makubwa kwenye horror cinema. Huyu manzi wetu jina lake ni Jijana. Unaona? Jijana mwenyewe ndiye huyu. Lakini mganga akadai huyu jamaa hana upepo, yani hana mapepo zozote na ambazo ziko ndani yake.
Torture పెట్ట
Lakini kamuulizwa, wewe ni daktari wa aina gani? Badala utibu mgonjwa wewe unakuja kumtandika. Kuna mashetani zingine hawezi ukazitoa kwa upole. Lakini akamwambia, hebu nionyeshe hizo shetani kama ni kweli wewe ni mganga.
నమ్ముతాను.
Nionyeshe hiyo daimono.
ఇప్పుడు దయ్యముందని
Unataka kuona daimono?
దయ్యం నాకు చూపించు.
Oh, unataka kuona daimono? Akamgonga. We, umesikia aje? Nimehisi uchungu. Okay. Fanya hivi, enda unionyeshe hiyo uchungu yenye nimehisi. Nionyeshe hiyo uchungu yenye nimehisi. Yaani kwa ufupi mtazamaji, mganga alitaka kumwambia ni vigumu sana kuona daimono. Mwanzo daimono ni spirit. Unaona? Daimono inakuwa ki spirit. Lakini manze akamwambia wewe ni conman. Mimi ni gafuere. Ni katare niye njugaga mbura yure Githurai. Na rĩu hesabu gũkaga kuura. Ala, mimi ndio huwaga nasema mvua inyeshe pahali kwingine na kwingine kunakosa kunyesha. Mimi ni gafuere. Mimi ni muganga moja hatari kubwa tena zaidi. Na watu wote wananiamini ardhi hizi. Gutiri mundu waragia ngiaria. Ukiona niko na masharufu stara kama hiyo, wewe ndugukiuraga ũrĩa ũngĩ. Utamuua. Akamwambia huyu jamaa hakuna mapepo ako nazo. Lakini kidogo hivi kuguza manze. Akaona sasa kuacha hivyo, huyu manze sasa yeye ndiye ako taabani. Wa, mwanzo aliona mashaitani. Elewa yeye ni gafuere, yeye ni gafuere. Akamwambia manze, tafadhali fanya vizuri, tafadhali toroka. Mwanzo wewe wacha hivyo unakuja ati kuleta watu waweze kutibiwa.
ప్రమాదం
Wewe ndio uko na zile mapepo deadly.
కళ్ళు
Wewe ndukajire ndina ngoma muthewe. Usijaribu kuniambia eti niko na mashetani.
వెళ్ళిపో.
అమ్మా, పక్కిరయ్య అంత
Lakini aliambiwa Raven Cash Cash, wewe unafaa kuwa ukitoroka mwanzo already tayari basi kuna mapepo na ambazo zinakuinda. Lakini mtazamaji, jejana yeye aliona tu kama ni upuzi, kwa hivyo yeye ikabidi bisha aweze kutamburuka. Unaona? Ikabidi aweze kutamburuka. Kumbe mpaka jejana kuweza kuchomoka tauni, mtazamaji, kukuingilia ardhi hizi huku upande wa Gadwal ilikuwaga ni plani ya yule shaitani. Mwanzo yule shaitani anataka kufunguliwa. Unaona? Yule satani anataka kufunguliwa, na kwa hivyo alijifanya bwanake Jejana. Cheki maneno, alijifanya bwanake Jejana, na bwanake Jejana ako upande wa Mumbai. Lakini akamwambia my dear, elewa sasa, huyu sasa mtazamaji mwenye anabonga na Jejana ni shaitani. Akamwambia my dear, nimekumiss kiwango koma na kweti, nimeamua kuja tu kukusalimia. Kwa hivyo fanya hivi, kuja kwa hiki kinyumba kenye hakuna mtu anakaaga. Unaona? Kuja kwa hiki kinyumba mwanzo nimekugoja ardhi hizi. Na sasa mtazamaji, huyo ni shetani amemuita. Unaona? Huyo ni shetani amemuita. Makusha. Wololo yaye. Washalala. Na huku wazee wanakaaga wakiwa lidho. We, msichana, unaenda wapi?
వచ్చేస్తా.
Nimeamua kwenda kuke. Kuna vitu tunabadilishaga. Haya, enda ukabadilisha sawa sawa. Lakini manze jichunge sana mwanzo mtazamaji, na kufahamisha sasa mwenye ameweza kumuita ardhi hizi. Sio bwanake, hapana. Ni shetani. Ni shetani. Shetani kwa jina Basupavi. Shetani kuona manze amekuja akaanza kucheka. Elewa sasa mtazamaji, hapa bila shaka basi manze ni vigumu sana kuona yule shaitani. Unaona? Kidogo. Kuona vumbi akadhania eti ni jamaa wake anamchezea. Wewe Rahul, najua unakuwa na ujinga mwingi sana wewe. Lakini kidogo hivi kulichomoka yule mzee. Mzee akamuonya akamwambia, tafadhali, tafadhali nakuomba usijaribu kuingia kwa hiyo nyumba. Lakini akamwambia bwanangu ako hapo. Mzee akamwambia kuna kitu kama hicho, mwenye anakaaga huko ni saitani. Lakini kidogo hivi Rahul, yani shetani anajua venye Rahul anakaaga. Kwa hivyo akaanza kupiga pinja venye tu Rahul huwaga anapiga pincha. Sasa manzi akaamini bwanake ako upande wa ndani. Makusha.
ఎక్కడున్నావు?
Ulolo yaye.
ఎక్కడున్నాడు?
Wa. Unaona? Torch ikazima kidogo. Huku sasa mtazamaji, kuna daimono moja hatari kubwa tena zaidi na ambayo inakuwaga imefungiwa pahali kama hapa. Rahul ashalala, na ile daimono iliweza kufungiwa hapa bila shaka basi na malikia fulani, na inaaminika kwamba na kwati huyu manzi wetu basi Jejana ni wa kabila, yeye ni reincarnation ya yule malikia. Mlango ukajifunga. Chunga sana wewe jijana.
Rahul,
Rahul yeye amekuja hapa anadhania eti bwana yake ako hapa. Uchunge sana, uchunge tena zaidi manzi wetu. Ai ashalala walala yaye Aisha cheki maneno kidogo hivi akaitwa. Sasa yeye yenyewe kuona ni kasusu, akaona huenda basi ni kasusu kamekatalia ardhi hizi, kwa hivyo akaamua kwenda kusikiza venye anataka kuambiwa. Na uchunge sana manze mwanzo huyu sasa ni mamake yule daimono, yule daimono kwa jina Basupathy. Chunga sana wewe manze wetu jijana.
ఇక్కడ ఈ గదిలోనే నీకోసం ఎదురు చూస్తూ.
Daimono ikaanza kumwambia my dear, kuja hapa ndani nimekugoja. Kuja tucheze kamchezo ya birikicho. Makosa. Woi! Chunga na uchunge tena zaidi wewe manze wetu jijana. Ardhi hizi manze, kuna daimono hapa, kuna daimono ndugu brother, wapenzi watazamaji, na ile daimono imeishi zaidi ya miaka 80 ikiwa imefungiwa ardhi hizi. Wololo yaye. Na sasa inataka kufunguliwa, na ndio maana basi inatumia plani zote, binu zote kuweza basi kuweza kufunguliwa ardhi hizi. Cheki kidogo,
రాకపోతే
lakini kidogo hivi unasikia mtazamaji, huyu manzi wetu na yeye ni wa reincarnation ya yule malikia mwenye aliweza kufungia ile daimono. Unaona? Wololo yaye. Na kwa hivyo alianza kuwaka huyu manzi wetu alianza kuwaka mwanzo, unasikia yeye ni reincarnation ya malikia fulani na basi alikuwa anajulikana kama vile Arundhati. Arundhati ndiye aliweza kufungia ile daimono. Right on time yule mganga akakuingilia dibishi na akaweza kumuokoa manzi wetu. Unaona? Yule mganga alikuingilia na akaweza kumuondoa manzi wetu mwanzo. Karibu manzi wetu basi kuweza kuingizwa box na ile daimono. Wololo yaye. Sasa kidogo hivi manzi akarudia hali ya kawaida, akashindwa. Haya, nikidiraigua taingioboka. Wewe kwa nini unanishikashika?
నేను ఈ ఊరిని
Akaambiwa uchunge sana. Mwanzo hapa hakuna binadamu anakaaga. Huku ni pahali na ambapo kuna ishiki daimono, daimono moja tena zaidi, yani deadly tena zaidi, iliyoweza kusubua watu.
ఎవరు లేరు.
Rahul,
నహీ
Lakini manze nadai mimi nimekujia bwanangu Rahul ako huku.
నహీ.
Akaambiwa Rahul hayuko huku, mwenye ako huku ni shaitani.
Phone చేయి, ఫోన్ करके तो देखो.
Akaambiwa kama huamini, ebu pigia bwanako muulize ako wapi. Wacha apigie bwanake, bwanake amwambie ako Mumbai.
వీడు nuisance
We, kukujia hapa kwa hii kinyumba. Oh, nyumba gani? Mimi niko Mumbai. Uko Mumbai? My dear, tafadhali nilikwambia uache kuvuta bangi my dear. Na hata kama unavuta bangi, kunywa maziwa lala. No ndakwira. Muganga akamwambia hapa kuna daimono.
పంటి ముందు
Na hiyo daimono ni wewe inataka.
ఉన్నాయి.
Na ni daimono moja deadly sana. Iliweza kuharibu na kuua watu wengi tena zaidi. Miaka mingi iliyoweza kupita kama hiyo ni moja na akaiua. Elewa huyu ni mganga. Hiyo ikauawa star kama hiyo. Sasa ni wakati manzi wetu waliamini. Kai. Kai. Nwetikia leo. Umeamini? Umeamini? Hapa kuna daimono. Daimono na ambazo basi ni hatari kubwa. Wololo yaye. Sasa manzi wetu ndipo alikuja kuamini ndugu brother mpenzi mtazamaji, na akaona ni kweli huyu jamaa ni gafuele wa kikweli. Wololo yaye. Huyu ni gafuele wa kikweli nako mpaka na nguvu za kuweza kuona daimono. Kwa hivyo gafuele akamwambia manze, fanya hivi, chomoka kwa hichi kijiji cha Gadwal. Mwanzo hii daimono itafanya juu chini kwake kisha kwamba na kweli imekupata. Ai, makusha. Sasa manze ajui kwa nini atafutwa na daimono. Sasa manze anashindwa. Na kwanza akaona picha ya yule mzee. Huyu mzee aliweza kumuonya. Sasa manze kurudi kwa nyonya yake, yani kurudi kwa maskani ya nyanyake, alikuja kuuliza, we, guka, hii picha ni ya nani? Akadai hii picha ni ya ndugu yangu na alikufa miaka 30 iliyopita. What?
Na si nimemuona. Ni watu wengi wanasemaga hivyo. Watu wengi wanasemaga ati anaonekanaga kwa ile foto. Lakini ukweli wa maneno ni kuwa ndugu yangu alikufaga miaka 30 iliyoweza kupita. Wow. Sasa hapa ndipo Manzi alikuja kuamini ni kweli mtazamaji, kuna kuwaga na mazinga ombwe. Unaona? Ndipo Manzi alikuja kuamini ni kweli kuna kuwaga na mazinga ombwe. Mwanzo yeye alipigiwa simu direct na bwanake. Na bwanake akamwambia ati akwara hizi. Lakini Manzi hakuwa na habari kwamba na kweti huyo hakuwa bwanake. Huyo alikuwaga saitani, huyo alikuwaga daimono. Sasa Manzi anashindwa. Sasa mimi daimono inanitafuta inanitafutia ni kitu gani? Ala, daimono inanitafuta kwani niko na deni yao ya aina gani Manzi?
Chandramma,
ఏమ్మా,
మన కోట గురించి వివరాలన్నీ కావాలి.
Kwa hivyo alikuja kuulizia kuhusiana na Arundhati.
Please.
దాని గురించి అడుగుతున్నావేంటి? వద్దమ్మా, దాని గురించి ఆలోచించొద్దు.
Alikuja kuulizia basi kuhusiana na Arundhati. Mwanzo mtazamaji, ile daimono inaaminika kwamba na koti iliweza kufungiwa ardhi hizo na malikia kwa jina Arundhati.
Chandramma,
Na huyo malikia kwa jina Arundhati alikuwaga wa hii familia, na huyu Soso anamjua vizuri sana tena zaidi Arundhati. Na kwa hivyo ikabidi sasa aweze kuelezea story kinaga ubaga shasha. Akidai namna gani?
కాదు
Miaka mingi bishiri iliweza kupita ardhi nyuzi hapo upande wa Gadwal. Kulikuwa hapa bila shaka basi na the Royal Family. The Royal Family wao ndio walikuwa hapa bila shaka basi viongozi. Wao ndio walikuwa kusema ni familia na babasi iliweza kuishi kwa amani. Familia na babasi iliweza kuishi kwa amani. Familia na ambao hapa bisha kukuwa na ubaya. Kulikuwa na mfalme, mfalme alikuwa basi na watoto wake. Alikuwa anaishi vizuri tena zaidi basi na nini? Na
మీ ముని ముత్తాత గారు
wanakijiji wa hapo upande wa Gadwala.
రాజా
Lakini yule mfalme alikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja alikuwa anajulikana kama vile Bagavi. Bagavi mwenyewe ndiye huyu. Ni mtoto wake yule mfalme. Lakini Bagavi alikuwa na sister kwa jina Arundhati. Arundhati sasa mwenyewe ndiye huyu, na Arundhati ndiye alikuwa last born kwa familia ya akina Bagavi. Lakini Arundhati tangu akiwa mtoto mdogo, yeye alikuwa shujaa kiwango kwamba na kwetu alikuwa anakuja kufanya mazoezi na wanajeshi mpaka wazee wa zamani wakaweza kumbariki na wakamwambia, wewe umezaliwa ukiwa a soldier in heart. Wewe umezaliwa kuwa mfalme hapa bila shaka basi, yani umezaliwa kuwa mwanajeshi wa shalala. Kale kamanzi kwa jina Arundhati. Unaona? Arundhati na Bagavi walikuwaga watoto wa mfalme. Manze kaambiwa, unajua kwa nini wewe unaitagwa Jajana? Mwanzo yule manze kwa jina Arundhati tulikuwa tumemnickname Jajana. Unaona? Tulikuwa tumemnickname Jajana. Lakini wakati huo huo kuna kijitu fulani, kijitu na babasi kilikuwa kinajulikana kama vile Basupathi. Basupathi na yeye alikuwaga nephew wa mfalme, na kazi yake ilikuwaga ni kunajisi wanawake. Wololo yaye alikuwaga sex maniac.
కనపడి
Akikuja apende binti yako, yani apende bibi yako ama binti yako, anambeba, na ukijaribu kubonga anakuua. Staili
అల్లుడు పశుపతి.
Basupathi. Basupathi anakunyang'anya bibi, mtazamaji, ukionaga na hakuna kitu utafanya. Ukijaribu kuongea unaweka uswadi kwa mdomo. Cheki. Unatubukiza uswadi mtazamaji kwa mdomo stara kama hiyo.
పెద్ద తప్పు పెద్దమ్మ ఇచ్చి
Basupathi. Kumbe mamake Basupathi akakuja kwa mfalme na akadanganya mfalme kwamba na kweti nyota ya kijanake na ya binti yake yule Bagavi zinaendana, kwa hivyo wanaweza wakaoana.
తల్లి చించి
Lakini nia kubwa yake, nia kubwa mamake Basupathi alikuwa anataka hapa bila shaka basi binti ya mfalme aolewe na kijanake, ili wakati mfalme atakufa ibakie kwamba na kweti kijana ndiye na basi ataweza nini? Ataweza kurithi ufalme. Lakini makosa ni kuwa sasa naye Basupathi hata baada ya kumuoa Bagavi ikawa ako na madharau kiwango kwamba na kweti anakuja na wanawake wengi tena zaidi kwa kitanda. Tumia. Kwani unalalamika? Mimi ni mwanaume. Si hata kwa Bible unasikiaga kuna wakati itafika, wanawake 7 waenda kujiitanisha na mwanaume mmoja. Sasa wakati umefika, wacha kulalamika. Bagavi.
Bagavi akawa anamtesa, yani anateswa tena zaidi na Basupathi. Ajabu ni kuwa mpaka mamake Basupathi hakuwa anamhurumia Bagavi. Unaona?
ఆ
Hakuwa anamhurumia Bagavi. Oh yeah.
కొడుకులు
Imagine mtazamaji, wewe ni bibi ya mtu, lakini huyo mtu anakuja na wanawake 15 kwa kitanda. Na ukijaribu kuongea na kuambia ati mpaka kwa Biblia kulisemwa kuna wakati utafika mwanaume moja atakuwa na wanawake 7. Walala yaye. Lakini naye yule manze kwa jina la Arundhati alikuwa anapenda mziki sana. Na kuna manze fulani kipofu alikuwaga anakuja kumfunza design fulani, dance fulani ya wa Chinese. Ile dance unapigaga hapa unashika basi drums. Hebu tazama.
నీ శబ్దభేది నృత్యం అంటారు.
Hii ni dance style ya ma Chinese. Zaidi iliweza kufunzwa hapa bishi kwa Shaolin Monk, kwa Shaolin Temple. Unakuja unachukua kabegu star kama hiyo, kisha hatimaye unagonga zile darama. Ukigonga darama, mwenzako basi anatumia vitambara kuchapa darama style kama hiyo shasha. Na unasikia kale kamanzi kenye kanamfunza mtazamaji, haka kamanzi sasa ni kipofu. Huyu manzi ni kipofu. Walala yaye wa shalala Aisha. Kumbuka dancing star mtazamaji kama hii ilikuwa basi na akina Takeshi Kaneshiro wa Ashalala. Na kwa hivyo wakati manzi wetu Arundhati alikuwa basi anafunzwa star kama hiyo, naye Basupathi akakuja akamuona yule manzi na ambaye ni kipofu, na yule manzi licha na kuwa ni kipofu ni manzi moja mrembo sana. Wololo yaye. Unaona? Na alikuwa anajua sana kucheza mziki. Sasa Basupathi kufika hapa, ai akanusa. Utamu.
వాడు చేసిన
Hapo ndipo sasa kuliharibikiaga. Sasa Susu akaendelea kuelezea kwamba na kweti Basupathi alikuwa anapenda wanawake sana, na ajabu ni kuwa kazi yake ilikuwa ni kuwa najisi, kuwa rape. Na kwa hivyo alikuja akampata yule manze kipofu, kisha akaamua kumrepa. Makosa. Wololo yaye. Na sasa hakuna mtu nambe basi anaweza akamuuliza, mwanzo unasikia huyu jamaa ameoa bibi, yani ameoa binti ya mfalme. Unaona? Ameoa binti ya mfalme. Lakini alikuja akafukuza hapa bishi wafanya kazi wote star kama hiyo, na kisha hatimaye akaamua kurep kale kamaze. Oye yae.
నేను నేర్ప
Oye, kamanze ni kipofu mtazamaji, lakini licha na kwa hapa basi ni kipofu, ni kamanze kamoja karembo sana. Na unaona mamake Basupathi hakuwa anamuulizia mtu yote. Hakuwa anaulizia mwanamke yote mwenye alikuwa analipiwa na mtoto wake. Washalala. Sasa Bagavi akakuja kutafuta hapa bila basi nani? Basupathi. Lakini kufika akapata kumbe yule jamaa anataka kurepkale kamanzi. Mwana wano agira muno we. Hapa ni kuzuri sana. Akaamua kumrepa. Oh yeah. Na kamanzi mtazamaji ni kipofu.
నాట్యాన్ని నేర్చుకోవడానికి వచ్చాను.
Unaona? Manzi alikuwa kipofu, lakini kijamani ni kimojinga. Sijawahi sikia msuli ya mtu kipofu. Acha nisikie venye kipofu waga anaonja. Lakini manzi anamwambia wachana na mimi, mimi ni kipofu. Lakini wazimu, wazimu ni wazimu mtazamaji. Mwanzo Basupathi aliamua kumdungadunga yule kipofu. Cheki. Maskini wa Mungu kipofu. Bagavi wakiwa na sister yake Arundhati wakasikia kipofu amepiga mayowe star kama hiyo. Ajabu ni kuwa kumaliza kumdungadunga star kama hiyo, akaamua sasa kumrepa. Cheki. Akaamua sasa kumrepa. Imagine mtazamaji, udungadunge mwanamke kisha hatimaye umrepa. Nataka kusikia msuri ya mtu anakufa. Keguthikiririe. Acha nikusikize. Lakini manzi wetu wakati huo kalikuwa katoto kadogo kale kamanzi kwa jina Arundhati akachungulia na akaona kitendo na ambacho Basupathi amefanya. Kwa hivyo manzi wetu Arundhati akaamurisha Basupathi akamatwe na wanajeshi na kisha hapa barashika basi asukumiwe kichapo cha umbwa. Mwanzo unasikia Arundhati licha na ni mtoto mdogo, ni binti yake mfalme, licha na kuwa huyu gaidi ameoa sister yake Arundhati kwa jina la Bagavi. Wa Manze aliumwa sana na kile kitendo, yani unadunga mwanamke na kisha hatimaye unamrepa na unaacha akiwa ameiaga dunia star kama hiyo. Makosa. Arundhati alikasirika. Arundhati alikasirika tena zaidi na kisha akadai Pasupathy atupwe nje, yeye na mamake watupwe nje mara moja.
ఇక్కడికి
Eneo mtazamaji, mtoto wa mfalme ni kama mfalme. Unaona? Mtoto wa mfalme ni kama mfalme. Kwa hivyo manze alikuja akaambia babake, mimi dadi nataka huyu mama atupwe nje, yeye na mtoto wake, na kabla mtoto wake atupwe nje, nataka agogwe kama drama za jeshi la wokovu.
చేయండి.
Apigwe vita kama jeshi, yani kama drama za jeshi la wokovu, ili iwe funzo kwa wanaume na ambao wako na tabia kama hiyo. Mzee akadai ni kweli kumefanyika makosa kubwa sana, na kwa hivyo huyu jamaa lazima basi aweze kuadhibiwa mara moja. Na kwa hivyo aliweza kuitisha wanajeshi wake, na kisha ikasemekana jamaa agongwe vita kama mwizi. Lakini Pasupathy kilikuwaga kimoda. Unaona? Pasupathy alikuwaga kimoda. Kwa hivyo alikuja akamkamata Bagavi, na kumbuka Bagavi ni sister yake Arundhati. Wewe!
మాట విను.
Akaabua goja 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 goja. Huwezi ukaua huyu bibi yako. Kwa nini? Wewe lazima ubakie kuwa bwanake hadi wakati babake atakufa. Ili babake akikufa, wewe ikuwe ni wewe utaweza kurithi ufalme. Mwanzo kwa hii familia yao hakunaga mwanaume. Unaona? Hakuna mwanaume. Na juu wewe umeoa yeye na yeye ni binti ya mfalme, basi bwana, yani babake akikufa, wewe ndio utaweza kurithi ufalme. Walala yaye. Akabua, hauwezi ukamuua saizi. Hauwezi ukamuua saizi. Na unajua vizuri sana mfalme ako karibu kukufa. Lakini mfalme alikasirika kusikia zile ripoti. Unaona? Aliweza kukasirika tena zaidi kusikia venye na ambavyo huyu gaidi kwa jina Pasupathy amekuwa akimfanyia Bagavi. Bagavi akajaribu kubonga na babake, lakini babake akaona ni kama Bagavi anamchocha. Kwa hivyo Bagavi aliamua kujitoa uhai ili kuprufia babake kwamba na kweti Pasupathy sio mtu mzuri hata kidogo. Ala, sio mtu mzuri hata kidogo. Na kwa hivyo Bagavi akajiua. Makosa. Bagavi akajitia kitanzi shtoro kama hiyo. Sasa sistake Bagavi kale kamanze kwa jina Arundhati kakatokwa na wazimu shasha. Kalitokwa na wazimu zaidi kuona sistake amejiua stara kama hiyo, na amejiua juu ya yule jamaa kwa jina Pasupathy. Akakumbuka Pasupathy hivi juzi juzi aliua manzi fulani kipofu. Na kwa hivyo sasa Bagavi, yani manzi wetu Arundhati alidai never. Sistangu ni kweli amekufa, lakini huyu Pasupathy yeye atapenda. Oh yeah, kilio, majozi mtazamaji, huzuni venye hujawaiona. Walala yaye. Kisha jamaa akakuja na urevi yake. Cheki, akakuja na urevi yake. Nenda kuikia ri. Nenda kuutia kireru. Kuutia kireru. Arundhati akamtazama Pasupathy.
శవాన్ని ఊరికే ఇంట్లో పెట్టుకుని ఎంతసేపు?
Naye Pasupathy kumbuka alikuwa mlevi, akaanza kujichocha. Wachani na wenye wamekufa wakufe. Arundhati akatokwa na wazimu. Ikasemekana huyu mtu apigwe hadi akufe. Nimekuhukumia kupigwa hadi ukufe. Gai, hata kupigwa hadi nikufe. Ndio, na ninaita wanaume wakuje na kuni kwanza, kuni za metamayo zenye zinakuwa zimekauka kukauka. Bas, jamaa aligongwa vita. Sasa aliitiwa wanaume wengine, mtazamaji, wanakuwaga mamoda. Kugongwa vita. Wolele yaye. Kuwekelewa kuni. Kai gi. Lakini huyu jamaa yeye ni mwanaume na hapa bila shaka basi alikuwa na ushetani ndani yake. Unaona? Alikuwa na fikra za kishetani. Mwanzo hata mamake kujaribu kuja kumsaidia Arundhati akadai hata mamake atupwe nje mara moja. Hawafai kuwa wakikaa kwa nyumba ya mfalme. Huyo mwanamke atupwe nje mara moja. Alifurahia sana wakati na ambapo kijana yake alikuwa anatesa wanawake wengine. Kwa hivyo hata yeye atupwe nje akateseke kama wenye na ambao waliweza kuteswa na mtoto wake. Sasa Pasupathy naye kuona hivyo akakasirika sana mtazamaji. Cheki.
కావాలంటేనే పునుగు పుట్టించాలి.
Alikasirika sana kuona kitendo na ambao waliweza kufanyiwa na Arundhati. Mwanzo Arundhati alidai huyu atapigwa vita. Vita yenye itafanya hapa bishi mwanaume mwingine akiona mwanamke anamheshimu. Na wakati huo kalikuwa katoto. Unaona? Wakati huo kalikuwa katoto.
Kisha ikasemekana afungiliwe kwa farasi yake. Afungiliwe bishi kwa farasi yake story kama hiyo, ili aweze kupata uchungu. Uchungu na basi utakuwa unafanya hapa bishi aweze kuheshimu wanawake wote. Arundhati akiwa na machungu mwanzo. Sasa dadake kwa jina Bagavi ameweza kuuawa. Unaona? Huyu kadhe ndiye amesababisha kifo chake Bagavi. Na kwa hivyo akafungwa kwa farasi. Cheki, akafungwa kwa farasi storo kama hiyo, na kisha ikasemekana hapa bila shaka basi aweze kuvurutwa ili iwe onyo kwa watu wengine na basi wako na tabia kama zake. Walala yaye.
ఆ రోజు అరుంధతమ్మ తరుము
Wakambebaga. Farasi ikapigwa ikatamburuka, lakini wao walidhania kwamba na kwati Basupathi alikufa. Unaona? Watu wengi walidhania Basupathi alikufa. Akaendelea kuelezewa. Baada ya miaka kadha wa kadha, hapa bila shaka basi yule manze kwa jina Arundhati, kama kawaida mtazamaji, basi venye miaka inasonga ndivyo hapa bishi mtu waga anakuja kuwa mudo mgima.
అందరి
Kwa hivyo Arundhati alikuja hapa bishi kuwa mudo mgima, akakuja hapa bishi kuwa mwanamke mmoja mrembo, hey, mwanamke mzuri Na richo na kuwa hapa bishi alikuwa mwanamke, bado yeye alikuwa na roho ya ujeshi. Unaona? Na kwa hivyo kwa familia yake Arundhati ikabakia yeye tu ndiye mwanamke na basi anaogopa tena zaidi. Mwanzo anakuwa fiti hadi upande wa mkono yule manze kwa jina Arundhati. Ala wala yaye. Miaka nenda miaka rudi, wao walidhania kwamba na kote hapa bila shaka basi yule gaidi kwa jina Basupathi aliweza kuiaga dunia. Lakini kumbe mtazamaji, kwa bahati moja mbaya ama nzuri kwake Basupathi, amini usiamini, Basupathi hakuiaga dunia. Makosha walala yaye.
పలికేదే తిరుగులేని వేదం, నువ్వు చేసేదే ఎదురులేని చట్టం. ఓర్పులోన ధరణి మాతావమ్మా, తీర్పులోన ధర్మమూర్తివమ్మా.
Manzi wetu Arundhati akawa hapa, yani Arundhati mtazamaji, akawa yeye ni kiongozi. Unaona? Akawa yeye ni kiongozi. Kwa hivyo hapa bishi watu wote wakiwa, watu wa kijiji wakiwa na taabu, wanakuja wanabonga na manzi wetu, na kisha time basi manzi anaweza kuwatatulia zile mashida zao. Unaona? Matatizo zao anawatatulia vilivyo. Akawa ni kiongozi basi na ambaye anapendwa na wengi, wengi wanamheshimu, wote wanamwaminia manzi wetu Arundhati. Ala, ikafikia kiwango kwamba na kweti basi mtazamaji already tayari basi manzi ameshakuwa modo mzima, na kwa hivyo this time around yuahitaji kuweza kuoleka. Unaona? Anahitaji kuweza kuoleka.
Jejamma మాటంటేనే సంస్థానానికి శాస.
Soso akaendelea kuelezea.
ఆ అమ్మ చల్లని నీడలో అప్పలతో చల్లగా కానీ
Soso akaendelea kuelezea. Akawafahamisha makosa yenye ilifanyikaga ni kuwa yule gaidi kwa jina Basupathi hakukufa.
మన నాశనం
Alienda akatupwa kwa msitu na ile farasi yake.
పించింది.
Baada ya masaa kadha wa kadha, kabila fulani na ambao ni kabila ya Warawatu ilikuja ikamchukua hapa bila shaka basi yule gaidi kwa jina Basupathi. Ni kabila na ambao inakulaga nyama za watu, inakunywa nyama za watu, wanatoa kafara kutumia hapa bila shaka basi damu ya binadamu.
పూజ
Ile kabila ilikuwa inajulikana kama vile wana Agora. Ajabu ni kuwa wao huwaga hawaogi. Unaona? Huwa hawaogi. Kwa hivyo baada ya kuweza kuchukuliwa na ile kabila, yeye kenye tu kilikuwa kinachapa kwa akili zake ni revenge. Unaona? Ni revenge. Kwa hivyo akasoma design fulani mtazamaji ya uganga, design namba basi inajulikana kama vile tantric. Unaona? Design ya uganga na ambayo inajulikana kama vile tantric.
మళ్ళీ
Wewe unachukua kitu kama hako unadunga dunga, lakini ajabu ni kuwa wakati huo ni kuua unaua. Shika, ushike mtazamaji. Unachukua kitu kama vile kachupa unaikata, lakini ajabu ni kuwa the more inakatika kuna binadamu fulani anakufa pahali fulani. Ni design ya uganga.
అఘోరాలని మించిన తాంత్రిక మీద
Venye aliendelea kuua watu akaposesa nguvu nyingi tena zaidi za kishaitani.
అద్వాల్ గడ్డ మీద
Kwa hivyo akaamua sasa kuja kufanya revenge sasa, na kwa hivyo akakuingilia hadi kwa territory za akina Arundhati Makusha wa This time round amekuja hizi mtazamaji, manake hapa bila shaka basi anataka revenge. Unaona?
Arundhati మా పెళ్లి.
Yataka revenge. Kumbe nayo ilikuwa ni harusi yake huyu manzi wetu Arundhati. Unaona? Ilikuwa ni doa, ni siku ya harusi basi yake Arundhati. Sasa gaidi ako na machungu mwanzo, ana imagine venye alifanyagwa na Arundhati. Kwa hivyo ako na machungu sana, anataka revenge. Basupathi yeye ako na machungu mwanzo, anadai revenge. Why? Hujawahi ona. Washalala. Cheki maneno shasha. Kwa hivyo arekwengoria shasha. Guy! Mtoto wa kuona hiyo sura. Kwanza sikiza venye kinaguruma. Huyu kuongea aligongwa na nguvu za mkono. Cheki kichwa karash. Nguvu za mkono. Kujaribu kutoka mtazamaji, kujaribu kutoka kutumia nguvu zake za uchawi. Anafunga milango. Funga milango kutumia nguvu zake za uchawi. Basupathi chenye kimemleta hapa ni revenge. Yaongirimo. Walala yaye. Manze hakuamini kusikia kwa mnakweti Basupathi ako hapa. Cheki akifanya mkono hivyo watu 10 wanakufa. Walala yaye. Woye yaye. Basupathi. Ai, manze alichukua sword faster faster akaamua kwenda kukabidhiana na Basupathi. Lakini akaambiwa hapana, hauwezi ukakabidhiana na huyu mtu saizi. Mwanzo ako na nguvu nyingi tena zaidi za kishetani.
ఏ ఆయుధము వాడిని సంహరించలేదు.
Ako na nguvu nyingi tena zaidi za kishetani.
ఇప్పుడు వాడిని ప్రతిఘటించాలనుకోవడం
Kwa hivyo hatuwezi tukapigana naye kwa saizi.
చాలు.
Mwanzo itakuwa it is fighting na losing battle. Unaona? Tutakuwa tunapigana vita na hapa bila shaka basi hatuwezani nayo. Oye yae, mama kama huyu. Oi. Wow. Cheki gitu.
ఇప్పుడు వాడు ముందుకు వెళ్ళడం చాలా.
Waganga, wahenga na wahenguliwo wakadai hapa sasa ni kubaya. Washalala. Mwanzo huyu sasa mtazamaji, jamaa, nguvu na ambazo ako nazo za ushetani, nguvu zenye ako nazo za ushetani, akisema ukufe unakufa papo hapo. Walala yaye. Lakini manzo wetu Arundhati alidai never. Amekuja hapa na ni mimi anataka, kwa hivyo wacha niende tufisiane na yeye, mimi na yeye one on one. Wa huku na sasa Basupathi anadai Arundhati, kama wewe ni kiongozi
చేస్తా
kuja tuonane.
నన్ను కొట్టించావు.
Mpaka babake Basu, yani babake manzi wetu hakuamini kuona kwa Manakoti huyu ni Basupathi. Washalala. Hicho ni kichwa cha mtu mtazamaji, kinashikanishwa na sakafu. Wa walala yaye. Haya. Sasa jitu lilikuwa limekuja hapa kumuua manzi, lakini kuona venye manzi ameiva. He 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 he. Asha we. Siwezi nikaua vitu mzuri hivi. Siwezi nikaua vitu mzuri design. We. Arundhati. We. Arundhati. Umekuwa mwanamke mrembo sana. Nimekaa miaka 7 bila kuguza mwanamke. Oh yes. Leo no nginya ndute. Bas. Najua sasa oilo yangu imekauka, imekaa kama jiwe. Kwa hivyo sasa lazima niitoe. Nilikuwa nimekuja kukuua, lakini sitakuua. Sitakuua. Mimi nitakurepa. Mwanzo nimeishi miaka 7 sijawahi guza mwanamke. Sasa ndirenda kuikia. Ndirenda kuigua msuri. Mimi nataka kusikia msuri. Wololo yaye. Na mtazamaji unasikia huyu manzi wetu sasa Arundhati, yeye mwenyewe ndiye kiongozi. Unaona? Lakini Basupathi alidai anataka kumrepu manzi, akaanza kumvua mavazi na nguvu zake za kishetani. Cheki. Wa, hakuguzi. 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 Na mimi mtazamaji, hata kama ni nguvu za kishetani, naweza tamani sana kuwa na nguvu kama hizi. Ati yani, imagine mtazamaji, hauguzi mtu lakini unafanya tu kitu nguo zina ai, naweza tamani sana. Walala yai. Wa shalala. Babake Arupathi. Patwa. Unakuja kuletea, unaletea nani mudhe? Eh?
Unaigua kwaja. We, kwa nini unataka kuua babangu? Kuja nikuchezee kawimbo. Haya, haya. Kumbe manzi wetu ni mjanja, yeye anajua shetani wakati wa zamani alikuwaga malaika. Na alikuwaga yule malaika mwenye alikuwa hapa bila shaka basi anacheza mziki vizuri sana. Kwa hivyo ukitaka kuzubaisha shetani mtazamaji, tumia mziki. Unaona? Mtumia basi mziki kuzubaisha saitani. Sasa manzi wetu alianza kushikika na roho, cheki. Wewe mziki ya kumzubaisha. Haya, woyo, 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 woyo. Ewe. Ndienda rwimbo. Mimi sitaki mziki. Nataka kusikia msuri. Lakini mwenzi wetu anajua vizuri sana mziki huwaga unafanya mpaka shetani mwenyewe kuweza kuchanganyikiwa. Unaona? Huwaga unafanya hata shetani mwenyewe kuweza kuchanganyikiwa. Washalala. Na kwa hivyo akaanza kumzubaisha na mziki. Unaona? Anamzubaisha Basupathi na mziki. Washalala. Hujawaiona. Ashalala. Aisha. Haya, kajamaa kakaanza kushikika. Jamaa akaanza kushikika. Basupathi akaanza ku Kirathi uguo kahingisha we. Wewe. Niĩ ndũgũbangira wĩra niĩ. Ndũngĩbangira wĩra. Mimi nataka kusikia msuri.
నా బతుకుని హీనాతి హీనం చేశా.
Mimi nataka kusikia msuri. Kwa hivyo naenda kumrepu manzi. Mimi naenda kumrepu huyu mwanamke. Mwanzo nimekaa miaka 7 sijawahi guza mwanamke. Unaona? Nimeishi kufungiwa miaka 7 na sijawahi guza mwanamke. Na juu ni kama anataka kunichezea muziki. Bas. Akaletwa kwa hizi drama. Na manzi wetu anajua sasa mtazamaji, muziki ni perfect weapon ya kukabiliana na saitani wa aina yote ile. Basha washalala. Aish.
ఆ దైవమే నీకు కీడురా.
Ala. Sasa mtazamaji, Basupathi aliigizwa box. Alichezewa kakubwa. Yaongirimo. Nataka kusikia msuri. Yeye anadai anataka kusikia msuri. Walalayai. Basupathi. Lakini mwanzo wetu Arudhate alicheki akaona, wewe nitakufanyia kitendo na hapa basi utaishi kukumbuka maishani yako yote. Wewe cheza na mimi venye unacheza na mami dadi. Nitakufanyia kitendo yenye itaishi kukumbukwa.
దుర్మరణమా?
Nitaigania rwimbo rĩu. Nimetosheka na muziki sasa.
ఉడికిపోద్ది, పారిపోద్ది. ఆ మరణానికి నిన్నే మేతగా వేస్తా.
Mimi kama Basupathi
నా గవ్వల సందడికి
nataka unichezee muziki mzuri. Kimaliza nataka kusikia msuri. Walalayaye. Wa hujawahi ona. Wa walalayaye. Akatupa hapa barashika basi ture tu Brungo Star kama hiyo. Kisha akamwambia manzi, sasa kama we unadai unajua muziki, nataka uweze kulitumia, yani kutumiria hapa barashika basi ile style ya Machinese kuweza kucheza muziki. Manzi wetu akakumbuka venye huyu jamaa aliweza kufanya hapa barashika basi maafa. Venye aliuaga kama manzi fulani na ambako kalikuwa kipofu.
అలాగే
Kamanzi na ambako kaliishi kumfunza manzi wetu hapa bishi kuweza kucheza huu muziki. Akajua wewe, utajua ya duniani hulipiwa papa hapa duniani. Utajua ya duniani hulipiwa papa hapa duniani. Bash. Ni mziki unataka hii. Sasa mtazamaji, hebu tazama venye manzi alicheza kakubwa. Mwanzo kutumia hizi mashuka, manzi wetu akachapa hesabu akaona hapa kuna mauswadi. Unaona? Akatazama ardhi hizi na akaona hapa kuna mauswadi.
Venye aliweza hapa bila shaka basi kufunzwa ili kuweza kupigana hapa bila shaka basi na adui yako vizuri na uweze kumweza, unafaa kuweza kumnyonga na kisha kufunga mikono zake na kuhakikisha umemnyonga chaki kweli. Na kwa hivyo mwanzo wetu akacheki akaona hapa kuna mauswadi na jamaa amezubaa basha Basupathi umezubaa avaya utapenda yojifanya ati ni mziki anacheza, lakini wapi?
నాలుగు
Kajamaa kameshikika na mziki. Unaona? Jamaa ameshikika na mziki.
వాడి వెయ్యాలి.
Jamaa wetu, yani manzi wetu akatazama akaona wewe mauswadi.
ఇప్పుడే వాడిని
Kisha zile mauswadi akamfunganisha gaidi nazo. Cheki. Akamfunganisha gaidi nazo. Unaona? Akamnyonga star kama hiyo. Kisha fasta fasta manzi wetu akamwangushia hapa bila shaka basi nini? Kashalala. Akadunga dungwa na machuma. Design kama hiyo. Basupa the kitu gani? Kisha manzi wetu akachukua kichupa. Kichupa kwa mdomo. Kashalala. Kichupa kwa mdomo. Cheki. Kichupa kiko ndani ya mdomo wake Basupathi. Bas akaamua kumuua. Lakini kwenda kumuua, Karomanzere akakuja akamwambia goja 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 goja. Mtu kama huyu mwenye akona nguvu mingi hivyo za kishaitani, ukimuua spirit yake itakuwa ghost yenye itaishi kusumbua watu hapa.
ఇప్పుడు
Kwa hivyo mtu kama huyu, kitu tu ambacho tunaweza tukamfanyia maana ni kumfungia.
ఏ మనిషి అయినా పగతో చనిపోతే అతని ఆత్మ
Kitu tu ambacho anaweza akafanyiwa ya maana ni kuweza kufungiwa.
పగ
Kwa hivyo ikasemekana, mtazamaji, hapa bila shaka basi kuweza kutengenezwa cube. Huyu gaidi afungiwe ara zenyewe hizi. Basupa wakati alisikia sasa anafaa kufungiwa, mpaka akaingiza baridi. Mwanzo anajua sasa akifungiwa ara zenyewe hizi kutoka itakuwa ni noma sana. Unaona? Itakuwa ni noma sana. Na kwa hivyo mtazamaji, manzi wetu akaamulisha mara moja kuweza sasa, juu huyu mtu ako na nguvu za kishaitani, zile mawe na ambazo zitaweza kutengeneza ile cage zitolewe kwa kanisa na kwanza ziombewe. Unaona? Mawe na ambazo zitaweza kutengeneza kaburi ya huyu mtu pahali ataweza kufungiwa
Rudra శూల ప్రణవ దివ్య శక్తులతో
ziedewe pahali patakatifu zaidi, kwa matempo, kwa makanisa na pahali kama hapo, ili asiwahi pata nguvu za kujitoa hata kidogo. Wa wolele
అమ్మా, ఎవడైనా వీడి
Mwanzo mtazamaji, unasikia wakifanya makosa wamuue, spirit yake itageuka kuwa ghost. Ghost yenyewe itaharibu na kusubua wanakijiji wa Gadwal vibaya tena zaidi. Asante. Kwa hivyo mwanzo wetu uliweza kuamrisha hapa bila shaka basi kitu narwa narwa kuweza kutengeneza ukuta pahali huyu gaidi ataweza kufungiwa, aishi kufungiwa ardhi hizo miaka nenda miaka rudi. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati, watu kuchomoka sehemu tofauti tofauti wakakuingia hapa bila shaka basi na magotona, kisha kwa kile kitanda, hebu tazama kwa kile yani kwa pahali gaidi alikuwa ameangushwa, kukazingirwa na ukuta design kama hiyo.
లాంటి ఆత్ముడు
Unaona? Kukazingirwa mtazamaji na ukuta staro kama hiyo. Unasemaga ukuta wa Jericho unakosea. Wah, na unasikia hizi mawe zimetolewa kanisa. Sio ati inaendewa kwa wale inatolewa kanisa.
యంత్రాలు
Kisha wakakuja wakaenda hapa bila shaka basi
బయటికి రాకుండా
maandishi yote na ambao haisikizanage na mashaitani. Unaona? Zote zikawekwa star kama hiyo, maandishi matakatifu zote zikawekwa star kama hiyo. Na kisha watu waganga kuchomoka sehemu tofauti tofauti wakakuja kuleta hapa bila shaka basi ujuzi wao.
ఏకలు
Na kisha yule Basupathi yeye plus mashaitani zake plus uganga wake wakafungiwa ara zenye hizo. Unaona? Wakafungiagwa ara zenye hizo ishtairo kama hiyo na manzi wetu Arundhati. Arundhati. Lakini Soso akadai kwamba na kweti Arundhati kuna kitu ingine aliweza kufanya na hawezi akaelezea watu wengi wakiwa hapa. Kwa nini? Mwanzo kitu namba Arundhati aliweza kufanya ni kitu namba hapa bila shaka basi Soso hawezi akataka watu wengi wajue. Sasa utashindwa mtazamaji ni kitu aina gani? Na hivyo ndivyo huyu gaidi basi kwa jina Basupathi, yule saitani kwa jina Basupathi alifungiagwa kwa ile tempo. Unaona? Kwa lile fort.
చక్కం
Walele yaye. Arundhati.
Na ndio maana mtazamaji unaona hapa bila shaka basi yule daimon kwa jina Basupathi anamtaka huyu manzi wetu Jejana. Mwanzo Jejana yeye mwenyewe ni incarnation, yani ni reincarnation ya yule manzi kwa jina la Arundhati. Unaona? Yeye ni reincarnation ya yule manzi kwa jina Arundhati.
తర్వాత
Lakini Susu akadai kuna kitu Arundhati aliweza kufanyaga, kitu nambo yeye hatakagi basi iweze kueleweka.
ఎన్ని రోజులైనా చాలవు, ఆలస్యం అవుతుంది, మీరు వెళ్ళి పడుకోండి పడుకోండి.
Haya, akadai watu waende wakalale. Susu aliwapatia kahadithi na kisha akawaacha wakiwa wametegea. Lakini mwanzi wetu akamuuliza, we ni nini Arundhati alifanyaga yenye hutaki basi kunielezea? Oi, mtoto yangu, mimi nilikuwaga nimeapa hiyo basi itakuwa siri. Lakini mwanzi akamwambia, tafadhali nahitaji kujua. Nahitaji kujua ni nini hiyo Arundhati basi aliweza kufanya. Akaabua, sawa sawa, nitakuelezea.
ఒక రాత్రి ఆ కోట నుంచి
Nitakuelezea kitu yenye Arundhati alifanyaga.
అది అది వాడి వేదన.
Usiku moja Arundhati akiwa hapa bila shaka basi amedoza star kama hiyo, na ni baada sasa, mtazamaji ushike, ni baada ya siku 48 baada ya yule gaidi kwa jina Basupathi kuweza kufungiwa hapa bishara zenye hizi. Baada ya siku 48 yule gaidi alianza kuwika huku anaitana. Kwa hivyo yule manze kwa jina Arundhati akakuingilia hapa bila shaka basi hadi kwa ile temple. Wakati aliweza kufika, gaidi akamwambia, sasa ujue ni kubaya. Kwa nini? Mwanzo mimi nilikufa siku 3 zilizoweza kupita, na chenye unaongea nacho sasa ni sauti yangu, ni spirit yangu, ndio tu namba unabonga nayo. Na juu wewe ndiye namba uliweza kunizika ardhi hizi, na mimi nilikuwa na nguvu za kishaitani, nitazitumia kukutesa, nitazitumia kukutesa venye hujawahi ona. Uliniacha nikiwa uhai, ukanifunga nikiwa uhai, nikiwa almost dead, nikakufa kifo cha uchungu. Mwanzo ilinichukua takriban siku 3 kuweza kuiaga dunia. Sasa ni wakati wangu wa kufanya revenge. Nimekufa na sasa spirit yangu imerudi. Na hii sasa spirit, wakati nitapata nafasi ya kutoka hapa, utakuja kukipata cha mtemakuni. Unaona? Na ndio maana mtazamaji, ile sasa spirit yake Basupathi inatakaga kutoka ardhi hizo ili ifanye revenge, na inaamini inafaa kumuua manzi wetu Jejana. Mwanzo ati manzi wetu Jejana yeye ni reincarnation. Unaona? Yeye ni reincarnation ya yule Arundhati. Makosa walala yaye. Kumbe sasa mtazamaji, wakati mmoja hapa bila shaka basi nyikiwa ni nyakati za usiku usiku, walala yaye. Na sasa hii sio hadithi anaambiwa sasa. Hii sasa mtazamaji ni kitu ambayo inafanyika. Hii ni kitu ambayo inafanyika. Kumbuka haka kajamaa bibie aliingia kwa kile kifort akafungiwa ara zenye hizo. Unaona? Aliingia kwa ile fort akafungiwa ara zenye hizo. Na kwa hivyo yule saitani kwa jina Basupathi alianza kumuongelesha, anaongelesha kajamaa, anaambia kajamaa, we ni mimi bibi yako, kuja unisaidie. Kwani wewe ni yani wewe ni muoga, unafungwa mnyororo alafu unakataa kunisaidia? Kuja, jitoe, jitoe ukuje unisaidie. Sasa jamaa kang'ang'ana, mwanzo yeye anaamini ni bibi yake anamuita. Unaona? Anaamini ni bibi yake anamuita, lakini ni daimono. Ni daimono, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na kwa hivyo hii unafaa ujichunge sana mtazamaji, wakati wote ukiwahi sikia unaita usiku, uchunge sana. Mwanzo huenda ikawa ni daimono. Sasa tazama pahali makosa ilikuja kutokea shasha. Wa! Mwanzo huyu alikuingilia bio bio ati anakuja kufungulia bibi yake. Woi! Chunga sana brother. Chunga sana brother. Mwanzo utafungulia saitani kwa jina Basupathi. Mothe akamuonya akamwambia tafadhali wacha. Lakini huyu mothe mtazamaji, unasikia inakuwaga spirit. Hii ni spirit. Kwa hivyo jamaa alikuja akiwa amepita. Hiyo ni spirit. Mpaka Gafuele Gafuele akiwa kwa territory zake akasikia sasa, yani akajulishwa hapa bila shaka basi na mashetani zake ni kubaya. Unaona? Gafuele aliweza kuonyeshwa na madaimono zake. Aras hizi sasa mtazamaji ni kubaya. Wololo yaye. Huku na komanzi wetu bado anakumbuka story namba basi aliweza kuhadithiwa kumhusiana basi na huyu Arundhati. Unaona? Anakumbuka hadithi namba basi aliweza kuhadithiwa yake huyu Arundhati wa Shalala. Lakini sasa ndugu brother wapenzi watazamaji, ndugu brother wapenzi watazamaji, kama haujawahi ona daimono, kama hakika hujawahi ona daimono, sasa kaa chonjo. Mwanzo hapa kulikuja kufunguliwa daimono. Unaona? Daimono ilikuja kufunguliwa na sasa makosa mwenye anaifungulia anadhania ati ni bibi yake anafungulia. Unaona?
వాడు బయటకు రాలేడు.
Makosa. Wa mamake Basupathi anacheka mwanzo. Sasa anajua kijana wake atafunguliwa, na akifunguliwa bas watu watapenda. Walioweza kumfungia ardhi hizi watakuja kulipa shasha. Wa walala yaye. Mtazamaji, hakika amini usiamini, baada ya miaka 80, baada ya miaka 80, Basupathi anakuja kufunguliwa shasha. Makosa ha? Sasa huyu elewa, wakati alikuwa anagoga goga ardhi hizo alikuwa ameshikwa na nguvu za kishaitani. Unaona? Sasa kumaliza ni wakati anakuja kurealize, ai we kundugu utikwega we. Cheki, cheki hizo magutuna. Ngai, kai mutumia wakwe na hinyate wakwe herie ihiga. Lakini kidogo hivi. Sasa ile spirit. Cheki, spirit yake Basupathi ilichomoka. Wa, walala yaye. Spirit yake Basupathi ilichomoka shasha. Wa, cheki. Spirit yake Basupathi, ndugu brother wapenzi watazamaji, spirit yake Basupathi. Gafuele akajua leo ni kũũru leo. Gafuele akajua automatically manze hapa ni kubaya. Na hii spirit iko sana, iko na hoja sana mtazamaji, na revenge. Kwa hivyo wakati tu iliweza kufunguliwa, ilitoka bio bio kwenda kumtafuta manzi wetu Jejana. Mwanzo inajua vizuri sana kwamba na koti Jejana ni reincarnation ya yule manze kwa jina Arundhati. Makosa. Chaki inakuingilia hapa bishi mtazamaji venye hujawaiona. Wa Aish.
ఏ అరు, తిరిగి రాకుండా అక్కడే ఉండిపోతావా? ఎప్పుడు వస్తావు? అరు,
Haya,
అరు,
manzi anabonga na bwanake. Sasa ile spirit mtazamaji ilikuja ikaingia kwa mwili wa haka kamtoto. Unaona? Ilikuja ikaingia kwa mwili wa huyu mtoi.
ఓ.
Ile spirit yake Basupathi.
జడ్జమ్మంటే
Manzi akibonga na simu ikaanza kumuongelesha.
అందుకే భయంకరమైన శిక్ష వేసిందని వాడు.
Pashupati, Pashupati
Basupathi, nimekuja. Nimekuja, nimekuja, nimekuja. Sasa manzi akashindwa, haya we. Kwani huyu mtoto amemeza diramu? Kwa nini anaongea na base star kama hiyo? Haya we, katoi, kwani umemeza dramu? Mimi sio mtoto.
చేసావే
Mimi ni Basupathi.
అది కాదు.
Ulinifungiaga ukadhania ati nitakufa. Sasa nimekuja. Mwili wangu tu ndio namba uliweza kukufa, lakini spirit yangu iko hapa. Wa walala yaye. Chunga sana wewe manzi wetu. Jajana. Ndio hiyo sasa. Wa kumbe ilichukua mwili wa bibi ya yule kadhe. Walala yaye. Oye yaye. Makosa. Venye tu ilikuwa inamnusanusa Arundhati. Umekuwa mrembo sana.
అదే పరిమళం.
Lazima nikurepa. Sasa manzi anaiuliza, unanirepa namna gani na wewe ni mwanamke? Ndio naona mwanamke. Mimi ni dume. Na ikatoka bio. Kisha tena kale katoika kakuja. Habari ya asubuhi auntie. Ino akirego meno. We, umekuja hapa? Kai, auntie hata ni wakati nimeamuka tu saa hizi. Ai.
Lakini manzi ameona kabisa kabisa kuna mtu alikuwa anamshikashika na kutazama mpaka kutazama kwa mwili wake akajiona vizuri kabisa kabisa, mtazamaji, kuna mtu alikuwa amemshika. Cheki. Mwanzo kwa kioo, kwa kioo, ako na alama, hebu tazama. Yuna alama. Unaona? Ako na alama kama hizo. Ikiwa na maana mtazamaji, this time Saitani akawala zenyewe hizi. Basupadi ndiye huyo amekalia kiti. Ukanifugia wewe. Ukanifugia. Sasa manzi watu waliamua kutoka bio weswe. Mimi sitakaa hapa nikufe. Mimi sitakaa hapa hizi ati nikufe. Babu yake akakamu. Wa.
ఏమైందండి?
We, kwa nini unakaa kama mtu amemeza dogu? Lakini mwanzo kadai mimi nakaa naota vibaya guka.
తెల్లవారుజామున వెళ్ళాలి.
Naota vibaya, lazima tuelekee moja kwa moja hadi upande wa Hyderabad.
ఇంకేం అడగద్దు.
Tunaenda Hyderabad.
పడవకు ముందే బయలుదేరాలి.
Oh, okay, sawa, tutaenda.
ఏం చేయాలి?
ప్రమాదంలో ఉన్నది నువ్వు, గాలిలో సైతాన్.
Akakumbuka venye aliweza kufahamisha na Gafuele kwamba na kweti njia tu ambayo anaweza akajihuko nayo ni kuweza kutoroka, atoke hapa aende bio. Sasa manzi wetu alijua hapa kwanza, kabla nitoroke naenda kumtafuta Gafuele. Naenda kumtafuta Gafuele.